Nyako ni otedi.
Nataka Mungu atume malaika wake kwenye boma ambaye dada yetu ameoleka.
Gino mokwongo ne nego nyathini.
Cha kwanza ilikuwa iende na huyu mtoto,
To Ruoth chal ka gima nodagi.
lakini Mungu alikataa.
To gino wichre odhi kuom nyathi mayom mokok onyuol.
Ikageuka ikaenda kwa mtoto mchanga ambaye ndiye alizaliwa.
Koro Nyasaye omiya fwenyruok moro kama bede.
Mungu akamwonyesha ufunuo ingine penye alikuwa ameketi.
Nyocha lando wach moro ni higa ni jajuok ma iri en otho, onge gimoro machielo.
Tulisema ya kwamba huu mwaka ule ambaye anakuroga na kufa, kuna neno ingine.
Gima wacho ok abahatisha.
Yule ile ambaye anasema si ya kubahatisha.
Ng'ato ok nyal faidika gi remo ma Nyasaye omiyo ng'ama chielo.
Hakuna venye mtu atafaidika na damu ambayo Mungu ametupia.
Nyathini nochiki mondo gimoro omokie ng'ute mondo ochal gima odeye.
Mtoto alielekezewa kitu ikwame kwenye koni kama inamnyonga,
Mondo ngimane olier kamano.
ili maisha yake yaishe hivyo.
In iseneno nyathi mayom ka dere?
Wewe unajua, umewahi ona mtoto mdogo kama anajinyonga?
Chieng' marach.
Koro adwa rie bada mondo odhi kama itede.
Anataka kunyosha mkono iende pale kwenye umeoleka.
Nyasaye biro gwedhi kendo to gibi kawo.
Mungu atakubariki tena na hawatachukua.
Lakini misango mar ng'ano, dalano biro wang' mach.
Hiyo boma, hiyo dhabihu ya hiyo boma, hiyo boma lazima ichomeke.
Awacho tarik 19 kawuono.
Amesema kwa tarehe ya leo ya 19.
Niwere nyathi ochiw ka misango.
Maana mtoto ametolewa kama dhabihu.
Remo ni ne pek notamogi yudo.
Hii damu ile ingine ilikuwa mzito, iliwashinda kuchukua.
Koro Ruoth to winjo weche mawacho ko kaka
Naye Mungu anasikia neno zote ambazo anasema.
Adwa ting'o bada mondo Nyasaye otim.
Anataka kuinua mkono ili Mungu wetu atie.
Gol nyathini manie dhoot.
Toa mtoto wako ambaye ako hapo kwenye mlango tafadhali.
Yesu.
Wan chogo gi ring'o gi remo. Wanie kanisa Hairi ka.
Ay, Nyasaye.
Jacqueline ne miyo nyathine mayom.
Jehova.
Sama ne miye nyathine to ka ng'ato owuok oko mondo ofaidika kod nyathine. Dala ne ma ore lochni mondo odhiye.
Kamano.
Chieng' mikono Daudi ni lweny mochung' e mbele ni ok mari, lweny no mara. To ne mi iketo ruodh ja-Filistia e lwete, jal mane maduong' mane osenego ji gana. Nimiyo Daudi onego ji gana gi gana. Mokawo loch, mobedo ja-Filistia kod ruodh Israel.
Yes. Iromo.
An be iseketa an ka.
Nyasaye.
Tating'o bada ka ok ago koko.
Aya ye Jehova.
Iwinjo Nyasaye ma jalok dhoch.
Yes.
Ka tim motimore od Jacqueline oa e lwet ng'ato.
Nyasaye.
To remo nodog e wiye to ne kotonga wang'.
Yes, kamano mana sani Nyasaye.
Mano Maria lweta gi sani.
Yes.
Iwacho ni jok mokunyo ne nyithind Israel buru mondo olutre. Gilutre burugo kendgi gin giwegi. In ema luongo loch ni japaradiso.
Tim ng'uono
Nyasaye kawuono tarik 19.
Yes.
Chieng' mane odwoko nyathini lendo. To jasigu nobed radgo. Yamo noluw mana bang' nyalo wuon. Od Jacqueline chak iting' malo. Gik mane ketho pera tego nying Yesu mondo gia. Roho Maler. Roho Maler. Roho Maler. Roho Maler. Roho Maler. Luongo teko. Roho Nyasaye. Biro tiyo manyaka chieng'. Donji e ngima Jacqueline. En gi ode. Gi nyathine modong' e lwete. Yesu ma jakedo mar lweny. Aluongo okumba Simba wa Yuda. Ikono Shadraka gi Meshak kod Abednego. Kata koselutu e mach. Mondo wang' to un gi Yesu. Kata ode nochom gi chandruok. Odhi e lweti. Nyasaye lime gi ode. Chak igwedhe kendo. Ilochi ja Kalvari.
Timne ng'uono
In nyathi ma en gi lwete. Jal motimo gik sami gapana. Yesu otimo dwaroni.
Gima wacho kama beteni ni dwachi otimre riat e teko Nyasaye kuom Roho remb Yesu Kristo Ruoth. Nyasaye gwedhi. Nyasaye gwedhi. Nyasaye gwedhi.
Ilamo Nyasaye. Ione.
Nyasaye gwedhi.
Utakaa hapa chini. Utaenda hivi.
Amen.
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 Weche machal kama
Maneno kama haya
emomiyo Nyasaye nowuoyo Januar
ndiposa Mungu alinena Januari
ni wabed e lamo mag Wednesdays.
tukue kwa maombi ya Jumatano.
Mago gin lembe ma Nyasaye timo marach ne ng'ama otimoni.
Hayo ni maombi ambayo Mungu anatendea wale ambao wanakutendea mabaya.
Muma to wacho ni kik ochule gi kuor.
Agano naye inasema tusilipize kisasi, lakini waadui wametuzoea.
To jowasigu osezoea. Wachna
Amen.
Wan wadwa kawo dakika 10.
Tunachukua dakika 10.
Kitabu moro a mwalimu osomo
Kuna kitabu ambayo mwalimu alisoma
molinganisha kod ark.
ambayo imelinganishwa na Ark.
Yienauru wachop singruokno pigno mondo wamodhi dakika 5 kende.
Kubali tufikishe hiyo agano.
Apako Ruoth.
Haleluya.
Awagombo mondo watime tok chokruok.
Tulitamani tuyafanye baada ya ibada,
To sa samoro ang' notamwa.
lakini muda labda itatuzuia.
Koro yienauru mondo wakaw dakika 10 kende gabich.
Kubali tuyafanye dakika 15 kama tuko tayari.
Kadipo ni wan tayari. Amen. Worship team, timuru the preparation magigo piyo piyo. Mothers, kapod amiyo wendwa thuolo mowetena mo bende nitie.
Mjiandae wamama, mjiandae kutengeza hiyo kitu kama bado hatujawa nafasi.
Osiepega molimowa kawuono tung' koni.
Marafiki wake ambaye ametutembelea siku ya leo hapa,
Ya yienauru wachie matin.
mkubali, msimame tu museme kidogo.
Nyasaye mondo ogwedhuwa.
Mungu awabariki.
Amen.
To the synagogue,
Kwa kuhani takatifu, Bwana Yesu asifiwe.
praise God. The members of church, praise God.
Wakristo wote, Bwana asifiwe.
I'm not a new member here. I've been here last year, December.
Yeye sio mgeni, yeye sio mgeni hapa, amekuwa hapa Disemba last year.
Though I've not been able to be with you for the past days.
Hata hivyo haijakuwa rahisi kwake kuwa nasi.
All right. I've been accompanied by my sister, Sister Dottie.
Ameletwa na dada yake ambaye ni Doti.
Amen.
That's my younger sister,
Huyo ni dada yake mdogo
together with her husband.
pamoja na mume wake.
Amen.
Amena.
Now, I'm privileged to be here.
Anatamani kuwa hapa,
I'm blessed.
amebarikiwa
And I'm happy to be amongst you.
Amena.
na tena
Amen.
Amen. Amena.
In terms of membership, I think I'll coordinate with Dottie.
kwa kujiandikisha ataongea na dada yake,
Amen.
I'll be a duly registered member henceforth.
atakuwa mmoja wetu hapa. Asanteni.
Karibu dakawinji pamo matek.
Mpiga makofi tafadhali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Jadolo, aduoko erokamano.
Ukwani, asanteni
Ne kanisa mangima, aduoko erokamano.
kanisa mzima. Bwana amearudisha asante.
Amena.
Aparo ni kuma gikeni koro ok an wendo.
Penye amefika yeye sio mgeni,
An member kendo
Karibu.
yeye ni mwenyeji wa hapa.
Amen.
iwachoga ni wa joma chuo ibolowa.
Huwa inasemekana waume ni wakubembelezwa, kudekezwa.
Nosebola
Amen.
Ashadekezwa,
bago chonga piny
alidekezwa akapiga magoti.
Hallelujah.
nikech iwacho my late dad ne nyisaga ne ka dhako ok oloyi to ok didak kode.
Marehemu baba yake alikuwa anamwambia kama hujashindwa na mke wako huwezi ishi na yeye.
Hallelujah.
Ting'o bada no romo.
Ameinua mikono ya kwamba ametosha.
Amen.
Ge matin go an gi kwayo ni ukelna lamo e dier ot ma adake cha.
Amen.
Anawahimiza tu mpelekee maombi penye anaishi,
To ka Nyasaye oloso kinde,
kama Mungu atatengeza wakati
abiro luongo e dala mar Alego kumonyuola.
atawaita pale Alego penye amezaliwa.
Ero uru kamano.
Amen.
Asanteni sana.
Yadaka winjo makofi na Ah. Amen.
Amen.
Podi jatich Nyasaye.
Bado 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 Marcel pande hiyo ingine bado.
Adwa ni ikruok yawa, jopuonj otimo ikruok.
Je, walimu mnafanya maandalizi?
Ere mama maka bishop kaya? Minwa cha odhi kaya. Jogo osiepega. Fule nyingi ai mama.
Taja tu jina lako mama.
Haleluya. Pako na Yesu, Bwana asifiwe. Haleluya. Apako Nyasaye malich ni jodolo.
Anamsifu Mungu mkuu wa kwani,
Nikech Nyasaye sache ber. Haleluya.
manake Mungu wakati wake ni njema.
Jolweny lwetgi nie polo seche te. Haleluya.
Mikono iko juu kila wakati.
Gima ing'eyo go jalweny ni kamoro amora modhiye, bunde mare nie polo, osiko ting'o bade ne Nyasache.
Kila kitu ambayo unajua nao mwanavita, popote anapoenda risasi yake iko juu. Huwa kila wakati anainua mkono kwa mwanamke
Emomiyo dhako ma jamasira obiro ting'o bade ne Nyasaye.
anainua mikono kwa Jehova.
Kamoro amora mowinjo wach, obiro donjo e hekalu, ogo chonge piny kama.
Popote anaposikia neno ataingia kwa hekalu, piga magoti.
Haleluya! Amor gi Nyasaye malichni
Amefurahi na Mungu ambaye ni mkuu,
nikech Nyasaye oloso odiechieng' ma kawuono mondo abed ka.
maanake Mungu ameteua siku ya leo akae hapa.
Osiepna biro rawe nyinga mokwongo.
Rafiki yake atatangulia jina lake la kwanza, muite Elena Tieno Hatari, Asembo Kanyigoro kwao.
Iluonga ni Elena Tina Taro. Anyasembo Kanyigoro. Moloko dak Sako Kopolo.
Sakwa Kopondo ameoleka huko, ameoleka na mume mmoja ambaye wanafanya nayo kazi la Bwana.
Kendo atedo ne dichuo achiel. Watiyogo tich Nyasaye ni. Haleluya!
Haleluya.
An tijni ema tiyo osiepna.
Hii kazi ndio anafanya rafiki yangu.
Ma e tich momiya chiemo Nairobi.
Hii ndio kazi ambayo imefanya kule Nairobi.
Somo puonj an gi degree.
Yeye amesomea walimu, ako na degree, lakini ameweka kando degree yake, akachukua degree ya Yesu.
Lakini aweyo degree mara. Akawo degree mar Yesu. Ema biro dhi ka ngima. Haleluya! Ahero jadolo Nyongesa ni malich ahinya.
Anapenda mkoani Nyongesa sana,
Kendo akawe kaka father na mar kiroho.
tena amemchukua kama babake wa kiroho.
Ok ang'e nachak gi kanye.
Ajui aanzie wapi, maanake hamjui kenye mko nayo.
Nikech ok ung'e gima un go. Jolweny ka ukia gima un go.
Wanavita hamjui kenye mko nayo.
Inyalo bedo gi gima ber.
Unaweza kuwa na kitu kizuri, lakini hata
To ikia gima in go. Ma kikwayo ni mondo igo chongi ka.
ambapo ukiambiwa upige magoti
To dhako nyalo bet e kom. Okia gima chandi. Haleluya! Mae emomiyo an osiepna.
ndiposa yeye rafiki yake
Jadolo ne osegola mabor.
Bwana amemtoa mbali.
Odiechieng' moro kabiro ka.
Siku ingine alipokuja hapa
An gi dweche 11 mar ich.
ako na miezi 11 ya mimba, mtoto ambaye amebeba kwa tumbo.
Nyathi matin e iyani. Nikech Satan ok ong'e dolo mari.
Maanake shetani amekaa juu kwani wako, shetani hajui kwani wako, hajui cheti ambayo uko nacho.
Jachien kia dolo mari. Okia digri ma in go. Oketa gi nyathi dweche 11.
Amekuweka na mtoto miaka miezi 11, akaingia hapo kwa Nyongesa akasema, mama, unaenda kujifungua.
Ang' adonjo e dala Nyongesa ka. Owacho ni mama idhi konyri. Haleluya!
Haleluya.
Oting'o nyathi jolweny. Okwako ne Nyasaye kaber.
Peperusha kwa Jehova.
Wapako.
Nyocha kapok aduogo ka.
Kabla rudi hapa,
An gi kanise ei Kenya ka.
ako na makanisa mingi kwa hapa Kenya, zingine ako nazo pale mji wa Mombasa.
To kanise moko an godo Mombasa. Pok igona simu sa 11 odhiambo.
Akapigiwa simu saa 11 jioni, akaambiwa mkwani uko wapi?
Kona ni jadolo in kanye? In kanye jadolo?
Uko wapi mkwani?
Nyathina mano graduate.
Mtoto ambaye aligraduate, ambaye alisomea law, walikuwa kwenye pikipiki, walikuwa wanatembea, gari ikawapiga, ubongo imeharibika.
Mano somo law. Ne gin e pikipiki. A giwuotho kama. Mtoka ogweye. Obwongo okethore. Nyathini tero operation. Haleluya! Awacho ne jodolo ni winjo.
Akasema pia wakwani mnasikia, popote mnapoenda, nataka mshikilie mikono popote mtoto anaenda operation, tutaomba Yesu.
Kamoro amora ma untie Mombasa ka. Adwa ni umak lwetu. Sama nyathi dhi operation. Wabiro lamo Yesu. Jodolo ni walamo Nyasaye.
Tunaomba Yesu.
Kara dhako nyalo lamo Nyasaye. Nyalo lamo Nyasaye. Agocho ne jodolo Nyongesa.
Akapiga mkwani Nyongesa, akaambia mume utoka, neno ni gumu, lazima tuite Yesu.
Kone dichuo ni wuog oko. Wach koro tek. Nyaka waywak gi Nyasaye. Dhi ka jadolo.
Enda kwa mkwani, chukua picha la mtoto, fika kwa Nyongesa, Doro akanyosha mkono, mtoto ako kwenye ICU, akanyosha mkono, akanyosha mkono.
Kaw pich nyathi. Chop ka jadolo Nyongesa. Jadolo rie bade. Nyathi ni ICU. Jadolo rie bade. Jadolo rie bade. Jadolo rie bade.
Ward.
Ako kwenye wodi.
Jadolo wacho niya, Nyasaye nochiero Lazaro.
Akamwambia kwamba Mungu ambaye alifufua Lazaro
Obiro chiero Maria.
tena
Dhi bilion 5.
Milioni inaelekea 5, Wiki 2, Milioni 5.
Wigi 2. Milion 5. Nyathini ICU.
Mtoto ako kwa ICU, Ametoka kwa ICU, Ameingia kwenye ward.
Wuok ICU. Odonjo e ward. Walamo Nyasaye.
Tunaomba tu Mungu.
Jadolo lamo ka.
Kwani anaomba hapo?
Jadolo lamo ka.
Anaomba hapo.
Okigo simu.
Akapiga simu, Mtoto ametoka kwenye wodi, anaenda nyumbani.
Nyathi owuok e ward. Odhi dala. Mkono Yesu. Haleluya. Osiepna ikia gima
Hujui kwenye uko nayo.
Nyasaye.
inyalo biro e hekalu tikia kama intie.
Unaweza kuja kwa hekalu na hujui kwenye uko nayo.
Adwa nawachni kawuono.
Wacha nikwambie siku ya leo, jua penye uko.
Inyalo yie kama intie. Jal malemo ka.
Nani anaomba hapa?
Itwe kitamba kibiro.
Unafunga kitambaa kikuja.
Ang'o machandi?
Ni nini nakusumbua?
Ere gima chando ng'ato?
Wamehubiri Kenya nakusumbua.
Haleluya.
Haleluya.
Omiyo seche ma an Mombasa, chak aduogo ka.
Wakati alipokuwa pale Mombasa, akarudi hapa, akaambia mkwani, sasa ombea njia, nataka kwenda Mombasa.
Akoni jadolo. Koro lamne yo. Adhi Mombasa. Osiepna nyadhi Mombasa.
Alienda Mombasa, peperusha mtoto amepona.
Fa koda Yesu. Nyathi ochango. Haleluya.
Kamano.
Chango.
Mtoto amepona, anatetemeka, anaongea.
Aneno kopupni kama. Wuon gi wuoro.
Baba yake anashangaa, ubongo iliharibika, Accident ilipoharibu ubongo.
Obwongo ne ochwad gi mach. Accident ochwado obwongo. Dakteche owuoro niya.
Madaktari wakashangaa, operation ilikuwa ichukue masaa 12 na ikachukua masaa 3.
Operation ni onego kaw seche 12. To kaw seche 3 nade? Ang'o matimore kuom nyathini?
Ni nini inatendeka kwa mtoto?
Osiepna dwa ni inen maber e kanisa ma intie.
Nataka uone vizuri rafiki yangu, ndio maana ako hapa.
Ma emomiyo an ka. Jadolo bomedo biro ka.
Apako.
Abiro
Atazidi kuja hapa, manake ashaonga na roho yake.
Asewacho gi chunya. Ka an e Pentecostal.
Yeye alikuwa pa Pentekoste, alishakuwa hapa.
Asebiro ka. Ka ema nabiro leme.
Hapa ndiye alikuwa.
Ng'uono Nyasaye.
Onyalore Nyasaye oketo e
Omiyo jadolo osetimona madongo.
Mkwani amemtendea makubwa.
Kanyalo kwano ditama kwano.
Akianza kuhesabu hawezi.
Poka nyathina wachona niya.
Akaambia mtoto wake, akamwambia mama, huyu mkwani tumpeni, huyu ametutendea makuu.
Mama jadolo ni wamiyango. Jadolo ni osetimonwa mang'eny. Wachona ni mama.
Akasema mama, ingekuwa huyu hayupo.
De jadolo ni onge. Awuor Nyasaye.
Anashangaa Mungu, Mungu ambaye anatumia wanaume.
Nyasaye manyalo tiyo gi dichuo. Osiepna dwa ni inen maber ka.
Rafiki, acha nikwambie, ona vizuri, usikuje kusikia ushuhuda na unarudi.
We biro winjo neno tidok. Ing'e gima chando chunyi.
Ujue Kenya inakusumbua.
We ng'iyo wadu ka in e hekalu.
Usiangalie mwenzako ukiwa kwa hekalu au anakaa hapa mbele.
Bet ga mbele ka. Tapo nono ka nyathi mabiro goni.
Akashangaa mtoto ambaye amekuja naye.
Seche ma nyaduogo Nairobi.
Wakati alirudi mjini,
Nyathini tiende sani rame kabisa.
mtoto huyu mguu inamuuma,
Poka msunda cha oluwa.
Ile shetani ikamfuata.
Chak aduogo ka osiepna.
Amerudi hapa tena, mkwani alishaomba kulingana na maombi, mtoto ashapona.
Jadolo nyoselamo. Ne gilam jodolo. Nyathi osechango. Aduogo gi neno machielo.
Akarudi kwa ushuhuda ingine.
Nyasaye madi gwedho gi ma.
Mungu awabariki kwa hayo.
Jatich Nyasaye, Nyasaye oware kabisa.
Yeye mjakazi wa Mungu, Mungu amemwokoa.
Erokamano Nyasaye mondo ogwedhnu.
Mungu akubariki.
Amina.
Amen.
Pamne Yesu wuon ng'wono.
Piga Bwana Yesu rehema makofi.
Wakel dichuo mosiepna.
Karibu sana.
Nyasaye mondo ogwedhi ng'at Bwana e wachne.
Mungu akubariki sana mjakazi wa Bwana.
Nyasaye mondo oting'i malo.
Mungu akuinue juu.
Yes.
Praise the Lord. I feel the power of God in this place.
Anaona utukufu wa Bwana kwenye hili hekalu.
I sense the presence of God in this place.
Anasikia uwepo wa Bwana kwa hekalu.
That can get on the ankle of the cripples.
Hey.
And they can rise up in Jesus' name. The blind can receive back the sight. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Nahisi kama napandwa na nguvu.
Hallelujah.
Nahisi kama napandwa na nguvu.
Hallelujah. Hold Hallelujah.
Wacha niyashikilie kidogo.
By name I'm called Archbishop Danataro
Kwa majina yeye ni Bishop Benataro.
of Archbishop Taro Ministries.
Yeye ni wa kule Nairobi Ministries.
We are in Nairobi town.
Wanapatikana Nairobi town.
And we have other churches in the up countries and in the coast part.
Na bado wako na mahala pengine, vikao vingine.
We do the work of God in the whole world.
Wanafanya kazi ya Mungu dunia nzima.
This work I'm not doing it alone.
Hili kazi alitendi yeye peke yake.
I'm doing it with my wife together.
Anaifanya pamoja na mke wake.
She's also a servant of God.
Yeye pia ni mjakazi wa Mungu.
I believe your sense the anointing of God.
Anajua. Umeona utukufu wa Mungu.
Because a servant of God always know.
Manake mfanyikazi wa Mungu atajua.
I'm grateful for servant of God.
Ayuko na shukurani kwa mjakazi wa Mungu, baba yake anampongeza sana.
My father, I salute you. Praise the Lord.
Amen.
You might not know whom you are in this place.
Labda huwezi ukajua wewe ni nani hapa katika mahala hapa.
Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
It is not always easy for me to come to such places.
Sio huwa rahisi kwake sana kuja mahala kama hapa.
But indeed, when I came here, and anytime I ever come,
Lakini kwa kweli alipokuja hapa, na kila wakati anapokuja huwa anabarikiwa.
we always be blessed. That child, that son of one of member of my church in the Coast Part,
Mmoja wao wa mshirika wake kule kwa kanisa,
that child was already dead.
huo mtoto kwa kweli alikuwa ameaga.
Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
And my wife told me, take this picture, take to Pastor, to Apostle Charles Nyongesa.
Na mke wake na akamwambia, chukua hii picha upeleke pastor, umpeleke kwa Apostle Nyongesa.
We came with the picture.
Walikuja pamoja na picha.
When he looked at the picture,
Wakati alipotazama picha
he said, hey,
akasema,
the spirit of this child is far, far away.
anaona nguvu za huyu mtoto zipo mbali sana.
His shadow is far, far away.
Anaona kivuli chake kiko mbali sana.
Hey, but let us leave him with his God.
Lakini wacha tumwachie na Mungu wake.
Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
He stretched his hand
Alinyosha mikono yake na akaomba pamoja na ile picha.
and he prayed with the picture. Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
Immediately I went back to Buruburu.
Kwa haraka akarejea kule Buruburu.
I said, Buruburu phase 4, amen.
Anaishi kule Buruburu phase 4.
We called.
Akisha wakaipiga simu.
When he called, praise the Lord.
Wakati alipiga simu, asifiwe Bwana.
We are told that the child is out of the ICU.
Waliambiwa ametoka kwenye ICU.
He's out of the ICU.
Ametoka kwenye ICU.
The surgery was supposed to take like so many hours.
Upasuaji ingestahili chukue masaa mingi.
And they were shocked that it only took some few hours.
Lakini walishangaa ilichukua tu masaa machache.
Because of the King of Kings.
Kwa sababu ya mfalme wa wafalme ambaye alipitia katika baba yetu.
That he used you people leaders here. You have a great man of God.
Yule ambaye alimuumba mjakazi wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Because you are called again to go to the coast part,
Kwa sababu walihitajika tena waende kule Mombasani.
before we went,
Kabla hawajaenda,
the child was in the ward.
mtoto naye alikuwa kwenye wodi.
In a short while, the child was actually removed, discharged from the ward.
Kwa masaa machache naye mtoto akaondolewa kwenye wodi.
And the child is now at home.
Kwa sasa mtoto yupo nyumbani.
We are called to go and see.
Tuliitwa ili twende tukamuone.
We are going also for the crusade, the coast part.
Tunaenda mpaka kwa crusade ambayo ipo kule Mombasa.
But normally before I go to any place,
Lakini kabla sijaenda mahali popote, lazima huwa nije kwa baba yetu.
I must always consult him.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
We just came.
Au tunakuja.
Now we came together with my wife.
So tumekuja pamoja na mke wangu.
We just followed that queue.
Kisha tulifuata tu njia.
Praise the Lord.
Amen.
He does his thing very systematically.
Anafanya vitu vyake kwa njia ya kistaarabu.
So when he arrived at his office,
Wakati tulifika pale ofisini mwake, tukamwelezea,
we explained to him, Pastor, should we go for this crusade or we should not go?
je, pastor, tunastahili tuende kwenye crusade ama tusiende?
Then he said,
Kisha na akasema,
it is not easy,
kwa kweli sio rahisi,
but we are going to pray to the Most High God.
lakini tunaenda kumuomba Mungu aliye juu.
You will go and come back.
Utaenda na utarejea tena.
Praise the Lord.
Haleluya.
There was a fear in my heart.
Hakulikuwa na uoga moyoni mwangu.
You know, when you read the Second Chronicles,
Mjua wakati ukisoma kitabu cha Mungu Chronicles wa pili aya ndogo 20
Second Chronicles chapter 20, it speaks about the people of Israel,
inanena dhidi ya wana wa Israeli.
about Judah.
Inanena juu ya Juda.
He received a message by some people that he was supposed to be attacked by these three other nations.
Alipata neno na watu wengine kuwa angestahili akumbwe na majangwa,
But the Bible says that aliogopa.
lakini andiko inaeleza kuwa aliogopa.
No luor. Hallelujah.
Aliogopa.
He consulted God.
Kisha na akaenda na akamweleza Mwenyezi Mungu.
Because before then, a brother called, I met a brother who told me, brother, don't go to that crusade.
Before hapo alikutana na ndugu ambaye alimwagiza asiende kwenye crusade.
I saw you dead with your family.
Nilikuona ukiwa umefariki pamoja na familia yako.
I saw you people in a head collision accident.
Niliwaona kwenye ajali mbaya ya barabarani.
You are under the truck with you people black vehicle.
Niliona uko chini ya gari. We pamoja na watu wako wote na gari nyeusi.
Praise the Lord.
Amen.
So, ni luoro nodonjona.
So nikashikwa na uoga.
Praise the Lord.
Amen.
And they were waiting for us from the other side.
Na wanatusubiri upande ule mwingine.
I have 6 churches in the coast part.
Niko na makanisa masita kule pwani.
And they had come together.
Na wote walikuwa wamekusanyika pamoja.
And they are waiting for us.
Na wanatusubiri pale.
Praise the Lord.
Amen.
So when I came to Pastor, he told us, let us pray.
Wakati nilikuja kwa pastor, akasema basi kisha tuombe.
You'll go and come back.
Utaenda na utarejea.
Praise the Lord.
Asifiwe Bwana.
We went to the coast part.
Tulienda kule pwani na watu wakapokea uponyaji.
And the people received their healing. People are delivered.
Watu wakafunguliwa.
Some of them were vomiting witchcraft.
Wengine walikuwa wanatapika uchawi, wengine walisaidiwa, na tumerejea sasa.
People are delivered. And we are back here. Yes! Hallelujah.
Yeah.
God has fulfilled his word.
Na Mungu na ametimiza ahadi yake.
May God bless you so much.
Na Mungu akubariki sana.
Pigie Yesu makofi.
Amen, amen.
Gik ma dhano ok nyal, Nyasaye manyalo.
Yale ambayo Mwenyezi Mungu hawezi ni binadamu ni Mungu, yale ambayo binadamu hawezi ni Mungu anaweza.
Gimikwayo kik ibahatisha.
Ulichokiomba naye usibahatishe.
Amen.
Amen.
Bed abeda gadieri ni gini tayudo.
Kuwa tu na uhakika kwamba we utayapokea.
Karibu sana Nyasaye.
Na karibu sana mjakazi wa Mungu.
Ma odu.
Hili ni nyumba lenyu.
Anytime feel free.
Kila wakati uwe huru.
Amen.
Amen.
Awinjo ka ng'wono mar Yesu nie pap.
Na hisi neema ya Mwenyezi Mungu ikiwa kwenye uga.
We ahold matin.
Wacha tu niashikilie kidogo.
Jopuonj kauru dakika 5.
Walimu mchukue tu dakika 5.
Wadwa lamo Nyasaye.
Tunataka tuombe Bwana.
Timuru gima awacho cha.
Hebu mfanye yale niliyoagiza.
Sama mano timo jo worship.
Wakati hayo yanatandika wanasifa na kuabudu.
Take charge.
Wanasifa na kuabudu, mchukue jukwaa.
Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshima ni yako, tunakuabudu Yahweh.
Mama Church, pastors. Pokru sote ka. Soda moro no wamadhi kato wadhi. En na soda.
Heshima ni zako, tunakuabudu.
Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, heshima ni yako.
Madhi. Madhi Siko.